Sasa kama mimi nilipokuwa ninalelewa ndicho ambacho nimehifadhi, na mbaya zaidi nikaambiwa kama mtoto wa kiume, hakikisha wakati unapoanza maisha tafuta hela. Mwanamke utampata sana wakati wowote utakayemtaka. Sikuwahi kujua kama mwanamke ni Mungu amemuumba mtu kwa sura na mfano wangu, na ninapaswa kumheshimu kama baba ambaye ninakwenda kuanza maisha. Nikaanza maisha katika hali ya ajabu. Mwanamke yeyote nilikuwa nafikiria kwamba yeye ni chombo na wala hawezi kuniamulia chochote wala kunishauri chochote. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo nilijifunza. Kwa hiyo wababa ambao inawezekana tupo na wamama ambao tupo, watoto wanajifunza kile ambacho wanachokiona na kukisikia. Kwa Mungu akiutazama moyo wa huyo mtoto kuanzia sasa, anayaona hayo, anayaona yale aliyoyapokea kutoka kwa baba yake na mama yake. Kumbe ninaalikwa leo kuweza kumwambia Mungu anisaidie. Na haikuwa kazi rahisi kufuta haya kwenye vichwa vya watoto wetu. Haikuwa kazi rahisi wazazi wetu kuyafuta haya kwetu. Mpaka leo hivi ndugu zangu wanaendelea kuathirika na yale malezi ambayo tulilelewa. Anashangaa kijana ameoa binti ambaye anasema ni mzuri, ni mkimya. Kijana ana maneno mengi. Mungu anaposema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 18, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo huyu msaidizi wa kufanana naye, Mungu ambaye amemwandalia mume, amemwandalia mke, anafanana naye kwa vipi? Huyu mmoja ni muongeaji sana, huyu mwingine ni mkimya. Sasa ndipo nilipokuja kugundua kumbe mtu kuwa mkimya sio kuwa mpole. Kuwa mkimya sio kuwa mpole. Mtu anaweza akanyamaza lakini ni mkorofi kuliko yule anayeongea.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.